Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa riwaya ya Kitoroli cha Chuo. Leo tupo katika sehemu ya pili ya riwaya hii. Mwandishi anaitwa Lulu Kalinga. Msimulizi naitwa Tausi Halifa. Tulipoishia jana, tulishia kwa kuona tarehe ya kuripoti shule kidato cha kwanza iliwadia na Denita alitakiwa kuanza shule.
Mama, kuripoti shule ni leo, lakini najisikia vibaya, mwili wote na hata miguu ni mizito kutembea, sijui itakuwaje.
Pole sana mwanangu. Hali yako sio njema kabisa. Na sijui kwa nini shida hii imeanza kipindi ambacho unatakiwa kwenda kuripoti shule. Na ikishindikana kabisa itabidi uchelewe kwenda shule ili tuangalie suala la matibabu kwanza. Ugonjwa ulizidi sana na hali ikazidi kuwa mbaya. Mama Denita alimpeleka kwenye kituo cha afya hapo kijijini ili kupata matibabu. Miezi kadhaa ilipita na Denita hakupata nafuu. Mama Denita alitoa taarifa kwenye uongozi wa shule ya Kiwitu. Walimu wa shule ya msingi aliposoma Denita walipata taarifa pia. Ilikuwa ni huzuni mno. Mchakato wa kufuatilia uhamisho shuleni ulianza kuhamia shule ya sekondari ya pale pale kijijini. Mama Denita alitaka kuwa karibu na mwanaye ili kumuuguza. Denita mwanangu, nimefanikiwa kupata uhamisho, kwa hiyo itabidi usome shule hapa hapa kijijini. Alisema hivyo mama yake Denita kumwambia mwanaye. Haikuwa taarifa ya kufurahisha sana kwa Denita kwa sababu ilikuwa ni shauku yake kubwa kwenda kusoma shule hiyo nzuri ya wasichana katika kijiji cha jirani. Mwanangu, jipe moyo. Jipe moyo mwanangu, uendelee kusoma shule, alisema mama yake Denita. Denita aliamka na kujiandaa kwenda shule na alipokelewa vizuri. Ilishapita miezi mitatu tangu wenzake waripoti shule kwa ajili ya kusoma kidato cha kwanza. Denita alipata nafasi ya kuongea na mkuu wa shule.
Haikuwa shauku yangu kuja kwenye hii shule, ila kwa sababu nilikuwa ni mgonjwa sikuwa na njia nyingine zaidi tu ya kukubali kuja hapa,
alisema hivyo Denita. Aliendelea kwa kusema,
ila naamini nitafanya vizuri katika masomo yangu na itabidi nichukuliane na hali hii hii.
Alisema hivyo huku akinyanyuka na kuchukua begi lake na madaftari na kuelekea darasani. Alipoingia darasani alikutana na utisho kidogo kwa sababu ya upya wa mazingira ambayo hakuyazoea. Walimu walipoingia darasani walifundisha kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa tu somo la Kiswahili. Denita yeye hakuelewa maana alizoea kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Shauku ya Denita kusubiri muda wa kurudi nyumbani ufike ilikuwa kubwa sana, maana aliwaza kwenda kumueleza mama yake kuwa hataki tena shule, ni heri abaki nyumbani tu kumsaidia mama yake kilimo. Muda wa kurudi nyumbani ulifika na Denita alitembea haraka zaidi. Alifika nyumbani na kubadili nguo na kukimbia shambani ambako mama yake alikuwepo.
Mama, mimi sitaweza kuendelea na shule tena, sitaweza. Sijapona vizuri na sielewi chochote walimu wanachofundisha. Walimu wote wanatumia lugha ya Kiingereza kufundishia. Mimi siwezi, sitaweza tena. Yaani kweli
siwezi tena. Alisema hivyo huku akionyesha kukata tamaa na kutoona mwanga mbele. Hiyo ndo salamu mwanangu. Haya, niambie shida yako na kusikiliza. Mama yake Denita alimjibu huku akiendelea kupalilia mihogo.
Samahani mama, nikughafilika tu mpaka nimesahau kukusalimia. Lakini sitaweza kuendelea na shule. Naona ngumu, bora tu niache niwe nakuja shambani pamoja na wewe, niwe nakusaidia kazi za huku.
Denita aliongea hivyo huku akiwa anakaa chini na kuweka mikono yake kichwani. Wewe ni mtoto wangu wa pekee na ninakutegemea uje unisaidie. Sasa leo ukiacha shule mwanangu, nani atanikomboa? Mama Denita aliamini kufanikiwa kupitia elimu. Walimu wenu huko shuleni walisoma kama wewe na leo wapo wanafundisha na wanapewa mshahara mwanangu. Tafadhali jitahidi tu, Mungu ni mwema naye atakusaidia mwanangu.
Mama, wewe unasema tu kwa sababu usome, ila mambo ni magumu.
Kesho nitaenda kumwambia mwalimu mkuu kuwa sitaendelea tena na shule.
Alikazia kauli yake Denita huku akinyanyuka na kuondoka. Jamani, huyu mtoto kapatwa na nini huko? Hii ni kazi kweli kweli. Mama Denita alisema hivyo. Baadaye Mama Denita alirudi nyumbani na kuandaa chakula cha usiku na wakala na kwenda kulala. Lakini kabla Mama Denita hajalala, alimwita mwanae Denita ili aongee naye na amshauri. Mwanangu, Denita mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unipe sikio lako unisikilize mimi mama yako. Mimi ndo mama yako, naomba unisikilize. Wewe ndiye tegemeo letu hapa nyumbani. Kumbuka kuwa baba yako alishafariki. Sina msaada mwingine mwanangu. Alisema hivyo huku machozi yakimtiririka.
Nimekusikia mama, ila mimi nimeamua niende tu kulima tu pamoja na wewe.
Denita alimjibu mama yake huku akielekea chumbani kwake kwa ajili ya kulala. Usiku ule Denita hakupata kabisa usingizi. Alikumbuka na kuyawaza maneno ya mama yake aliongea, lakini alipowaza tu habari ya shule alijisemea,
Hapana, hapana, mimi sitaenda shule.
Basi Denita alipitiwa na usingizi. Jogoo alfajiri aliwika. Mama Denita aliamka na kwenda kumwamsha mwanae ili ajiandae kwenda shule. Denita aliamka kwa shingo upande akiwa amekasirika sana. Alimsalimia mama yake na kuchukua ndoo na kwenda kuchota maji kwa ajili ya kuoga. Alijiandaa na kuchukua begi lake la madaftari na kwenda shule. Alipofika shule alienda moja kwa moja kwenye ofisi ya mwalimu mkuu na kumueleza adhma yake ya kuacha shule. Alieleza sababu za yeye kuacha shule na kwenda kulima. Mwalimu mkuu alimsikiliza kwa makini sana Denita na kisha akamueleza umuhimu wa shule.
Hata mimi nilipitia wakati mgumu kama wewe. Lakini nilijipa moyo na kusoma kwa bidii na mpaka sasa nimekuwa mwalimu mkuu.
Ilichukua muda wa saa 3 mkuu wa shule kumaliza mazungumzo na Denita. Baada ya kuongea na mkuu wa shule, Denita alielewa sana na kuamua kuendelea na shule ili siku moja aende mjini akasome chuo na akipata kazi aisaidie familia yake. Baada ya muda wa masomo kuisha, wanafunzi waliruhusiwa kwenda nyumbani na Denita yeye alirudi nyumbani.
Mama, mama, niko tayari kuendelea na shule. Mwalimu mkuu amenieleza vyema na kunielekeza namna nzuri ya kuelewa ninayofundishwa darasani. Pia nimefikiria maneno yako ya jana, nimeamua kuendelea
na shule. Alisema hivyo huku akichukua mihogo na kuweka mdomoni, maana walikuwa wakiongea hayo muda wa chakula cha usiku. Umefanya maamuzi mazuri mwanangu, na ninayo imani kuwa utafanikiwa na kufanya vizuri katika masomo yako. Mama Denita alinyanyuka na kuelekea chumbani kulala. Denita alichukua daftari zake na kusogea mezani ili aanze kusoma yale aliyokuwa amefundishwa na walimu wake kwa siku hiyo. Sauti nzuri za ndege zilianza kusikika. Ilikuwa alfajiri sasa na mwangaza wa jua ulianza kuchomoza. Denita aliamka na kujiandaa kwenda shule. Alimwaga mama yake kwa furaha.
Mama, bye, tutaonana jioni. Tutaonana nikirudi shule, mimi naenda shule. Nikitoka kwenye masomo nitakuja kukusaidia kazi za shamba.
Aliongea Denita. Alichukua begi lake la madaftari na kuondoka. Alihudhuria vipindi vyote vya darasani na muda wa kuondoka ulipowadia, aliagana na marafiki zake na kuelekea nyumbani. Alifika nyumbani na kubadilisha nguo na kuelekea shambani kumsaidia mama yake kazi. Lakini kabla hajaondoka, ghafla Denita alisikia sauti ya mlango ukigongwa kwa nguvu kiasi cha kufanya moyo wake ushtuke na mapigo ya moyo kwenda kasi.
Oya, fungua mlango! Fungua!
Ni sauti ya kiume iliyosikika kutoka nje, imejaa ghadhabu na hasira.
Kwa uoga sana Denita alikwenda na kufungua mlango ili kujua ni nani ambaye anagonga mlango kwa fujo kiasi hicho. Je, ni nini kitaendelea? Nikusihi tu msikilizaji usikose katika sehemu ya tatu ya riwaya hii ya Kitoroli cha Chuo. Kwa niaba ya mwandishi anaitwa Lulu Kalinga. Unaweza ukampata kupitia nambari za simu 0764 62 1638 au kwa kutumia njia ya email lulukalinga@gmail.com. Mpaka hapo mimi sina tena la ziada. Tukutane tena kesho msikilizaji. Langu jina naitwa Tausi Khalifa.